Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Hamisa mwana wa Mobeto na kipenzi chake Kevin. Moja ya video ambayo ameishare dada wa taifa inamwonyesha Hamisa Mobeto akiwa na mpenzi wake akila bata batani kuku bandani. Hakika watu hawa wameenjoy kinomanoma. Lakini video hiyo alisindikiza na moja ya ujumbe ambao nimependa tunukuu kwanza, kisha tukirejea tunaitazama video hiyo ambayo ameisindikiza na ujumbe huu mrefu kabisa. Dada wa taifa alikuja akasema kwamba haya jamani, kila mtu atulie, kiki zenu msubirie hadi shemeji wa taifa aondoke. Hii wiki ni ya Hamisa na Kevin. Unaambiwa hii wiki ni ya Hamisa Mobeto na Kevin. Akaendelea kwa kusema kwamba hatutaki kusikia mtu kaachia nyimbo, sijui watu wameachana, yaani hata kama umefiwa na mzazi wako usilie kwa nguvu, hatutaki kujua mpaka shemeji aondoke. Nasema hivi, hii wiki hata bandari ikichukuliwa na Waarabu, sisi tuko na Hamisa Mobeto. Oh, akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba nyie wanapendezana jamani, na tetemeka mie jamani. Akaendelea tena kwa kusema kwamba basi Bituska akiangalia hii alafu yeye yuko na Fala lazima aumie. Zuchu akiangalia yeye yuko na mzee wa matukio, sababu ya uking'ang'anizi wake roho inamuuma tu. Esma Platnumz akiangalia hii alafu yeye yuko na Marioo anamlea, basi anasonya Kinigeria. Oh, ujumbe ambao ameuandika dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuandika ujumbe huo kisha akaja kuposti moja ya video hii hapa ambayo tunaenda kuitazama. Hebu tutazame video, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umeweza kutazama video hiyo, video ambayo dada wa taifa ameweza kuishare kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Anakuambia hivi, dada wa taifa, hata kama ni bandari inakwenda, sisi tuko na Hamisa wa Mobeto. Hata kama umefiwa usilie kwa nguvu, hatutaki kusikia hilo. Hamna mtu kuachia nyimbo wala hata mkiachana hatutaki kusikia. Kisha akaja kumalizia na bango moja, anakuambia kwamba Zari the Boss Lady akiangalia hii, akiangalia mapenzi haya, anajiona kabisa yeye sio kitu, anamlea Shakibi wakati watu wanaendelea kuenjoy. Zuchu naye hivyo hivyo, akiangalia yeye yuko na mzee wa matukio, mwenzake anaendelea kuenjoy maisha. Lakini akamalizia kwa kumpa kijembe Esma Platnumz akisema kwamba Esma akiangalia alafu yuko na Marioo anamlea, basi anasonya Kinigeria. Kisha akaachia walimwengu wao waandike maoni yao. Hakika dada wa taifa amejua kutufurahisha. Dada wa taifa kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ameweza kuandika moja ya ujumbe huo. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hapo pakufiwa hapo na mazishi pia wasifanye mpaka shemeji aondoke au akazike mikoani. Huku da hatutaki huzuni mpaka shemeji hatutaki huzuni, shemeji yupo. Unaambiwa kama umefiwa subiria shemeji aondoke au kazike mikoani. Huku Dar es Salaam unaambiwa hatutaki huzuni mpaka shemeji aondoke, mpaka shemeji wa taifa ameondoka ndo naruhusiwa kuzika. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba Hamisa anatunyosha walai da, akaeka emoji za kucheka. Lakini huyu akaeka emoji za kucheka naye akasema mbona hakuna kulia tena jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni tu enjoy huyu dada, maana aliyoyapitia alikotoka ni Mungu tu ndo anajua, yani nikimuona nalia machozi ya furaha. Akaweka emoji za makopakopa. Naambiwa Hamisa Mobeto enjoy, make ulikotoka, mateso uliyopitia Mwenyezi Mungu tu ndo anajua. Mama huyu akikuona anatoka na machozi ya furaha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ya Marioo na Esma ndo naisikia kwako.
Akaweka emoji za fire. Hiyo ya Marioo na Esma ndo naisikia kwako. Huyu alijua Marioo msanii au la hasha? Lakini Mange Kimambi akaja akamjibu akasema kwamba nimemaanisha Marioo ya mwanaume, Marioo sio Marioo wa Paula staki shule. Oh, anakuambia amemaanisha Marioo ya mwanaume, yani wanaume ambao wanalelewa na wanawake huwa wanaitwa Marioo, sio Marioo wa Paula staki shule. Mange Kimambi anaendelea kushusha vichambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii imeenda jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jiwe walilolikataa waasi, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani dada Mange sitatoka, sitaacha kukupenda, nimecheka mie jamani. Lakini huyu hapa akasema Majizo is typing, Majizo is deleting. Lakini Mungu yupo anajibu, da, ulikotoka mbali sana, Mungu akupiganie milele. Nikikumbuka Bituska na Diamond kwenye Clouds saa 5 asubuhi, eti anakuja na mtoto sio wako, akakataa na mtoto sio wako. Aisee, ndo siku niliachaga kumshabikia kumshabikia kama anavuta unga kweli, kalamu ile ile. Mungu huyu subiri tu, anajibu kwa haraka sana. Mange hivi huyu hatoki kwa mpalange kweli? Lakini huyu akaja akasema kwamba anasaidia sana kukuza pato la taifa, anatuletea wageni, nimependa jamani. Akaweka emoji za fire. Unaambiwa Hamisa Mwana Mobeto anasaidia kukuza pato la taifa kwa sababu analeta wageni. Haya yote yameandikwa na Mange Kimambi na maoni ya wadau mbalimbali wameweza kuyaandika kupitia ukurasa wao wa Instagram.